Na mtazamaji, karibu tena. Viongozi wa makanisa katika kaunti ya Uasin Gishu wameibua wasiwasi kuhusu ongezeko la visa vya ulevi na utumizi wa mihadarati makanisani na pia kwa familia za makasisi. Wakizungumza baada ya warsha ya siku 3 jijini Eldoret, viongozi hao wanataka serikali kushirikiana na makanisa ili kudhibiti utumizi wa dawa za kulevya miongoni mwa waumini na jamii kwa ujumla. Warsha hiyo iliwaleta pamoja makasisi 500 kutoka sehemu mbalimbali kaunti ya Uasin Gishu ili kujadili mikakati ya kupambana na utumizi wa dawa za kulevya na pombe haramu miongoni mwa waumini.
Addiction is such a serious problem here in Kenya. We see it when we go out and do outreach. So many people struggling with alcohol and drugs and many other addictions. And I think that it is important and it is an urgent need for pastors, the community, so many people to step up and learn how to help these people. Not just to push them away or to make them outcasts, but to help them and help bring them into the family of God, because they need to be loved and they need to be shown a way out and a way to transform.
The church is concerned about the welfare of the people in the society. And the church, as much as concerned with the welfare, it makes sure that it is raising the healthy people. Therefore, the first thing that the church has to do is to join hands and help us fight against the abuse of drugs, abuse of alcohol, and the church will help us by getting to these souls, love these people, and help them into recovery.
Tunapowakaribia mara mingi tunawatenga ni kwa sababu ya harufu ambao wanatoa kwa sababu ya pombe. Lakini kupitia mafunzo haya nimepata nguvu ya kujua kwamba naweza kuwakaribia na kutojali harufu yao ili niweze kuwasaidia.